Na katika mkoa wa Iringa kuna maeneo mengi ambayo tumepata mafanikio. Tuna swala kubwa la kilimo ambalo ndio eneo kubwa zaidi la wananchi wa mkoa wa Iringa. Tumepata mafanikio mengi katika kipindi hiki cha mwaka mmoja. Moja kabisa, fedha ambazo tumepata kutoka serikalini. Serikali imetupatia fedha kiasi cha shilingi milioni 152.6 ambazo zimekuja katika kipindi hiki cha awamu ya sita. Fedha hizi zimekuja kwa ajili ya kukarabati skimu za umwagiliaji katika maeneo mbalimbali. Na skimu hizi zinatusaidia ili pia kuwa na uhakika wa kilimo cha mwaka mzima. Kwa hiyo mvua zikinyesha tutalima, jua likiwaka tutalima, kwa sababu tuna mito inapita hapa. Kwa hiyo skimu zinatusaidia sana. Lakini pia ununuzi wa mahindi kupitia wakala wa serikali. Katika kipindi hiki cha mwaka jumla ya tani 2357.5 za ununuzi wa mahindi zimefanyika katika vituo mbalimbali ambavyo viko hapa kama Ilula, kule tulikuwa tuna kituo Ifunda, Kihorogota, na bodi ya nafaka mchanganyiko ambayo tunaifahamu Iringa pia ilinunua mahindi takribani tani milioni 1.5 kutoka kwa wakulima, na ununuzi huu umeweza kuwaongezea wakulima kupata kipato chao. Na tuna mafanikio mengine pia katika eneo la kilimo. Mkoa umefanikiwa kuratibu zoezi la upimaji udongo. Kwa kutoka mwaka 2021 vijiji vilikuwa 100, kati ya vijiji 360 vilipimwa, na matokeo ya utafiti huu uliwasilishwa kwenye halmashauri zote tarehe 8 mwezi wa 10. Lakini tunafahamu manufaa ya upimaji. Kwanza ni kufahamu hali ya udongo, yani kufahamu afya ya udongo ambayo inatusaidia kuweza kujua ni mazao gani ambayo tukayaweka hapo katika ardhi hiyo na yakatoka yakiwa yametengeneza tija ya kilimo. Lakini pia kufahamu aina ya mbolea ambayo tutatumia katika maeneo hayo ili mazao yanayowekwa pia yaweze kupata afya bora. Na hiyo yote ni katika jitihada za kuongeza uzalishaji wenye tija katika mazao mbalimbali.